Kwa majina naitwa Mamlo Abdalla Yusufu, ninafanya kazi na taasisi inaitwa Nipe Fagio. Siku ya leo tumejumuika hapa Ocean Road maarufu kama fukwe ya Aga Khan kwa ajili ya kushiriki siku ya usafi duniani. Nipe Fagio ni mratibu wa siku ya usafi duniani ambayo inafanyika kila mwaka mwezi wa 9 tarehe kama za leo. Dhumuni kubwa la siku ya usafi duniani pamoja tu na kuhamasisha usafi na pia lakini pia kuleta watu pamoja. Siku hii ni muhimu kwetu kwa ajili ya kufikisha ujumbe hususan katika jamii juu ya udhibiti na utunzaji bora wa taka. Kila mmoja anafahamu kwamba kwa sasa maeneo mengi yameendelea kuchafuliwa, lakini pia taka za plastiki zimeendelea kuongoza katika uchafuzi wa maeneo ya wazi, katika uchafuzi wa maeneo ya bahari na maeneo mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo siku hii ya leo ni maalum kufikisha ujumbe kwa wananchi, kwa jamii, kwa taasisi, kwa wadau, kwa serikali, kuhamasishana katika utunzaji wa mazingira yetu, lakini pia kuhakikisha kwamba jamii inaacha tabia ya utupaji wa taka kiholela. Pamoja na elimu hiyo, sisi Nipe Fagio tunahamasisha jamii kushiriki katika upembuzi wa data. Sisi katika kila zoezi la usafi tunalolifanya, mwisho wa zoezi la usafi tunafanya upembuzi wa data, tunaita waste audit na brand audit. Kwa hiyo tunakusanya takwimu za aina ya taka, lakini pia chapa ya taka. Zoezi hili ni muhimu kwa kupata takwimu ya orodha ya taka ambazo tunakutana nazo katika maeneo yote ya usafi. Baada ya hapo tunatengeneza ripoti, ambapo ripoti hile inaonyesha taka gani zinaongoza katika uchafuzi, lakini pia inaonyesha ni kampuni au bidhaa gani imeongoza katika uchafuzi. Ripoti hii inatusaidia katika kutoa elimu kwa jamii kwa kuonyesha wazi namna gani taka zinavyoendelea kuchafua mazingira yetu. Mfano, taka za plastiki zinaongoza katika uchafuzi wa mazingira yetu, hususan uchafuzi wa bahari. Hivyo basi tunaonyesha kwamba taka za plastiki zinaongoza kwa asilimia 48 au asilimia 50, na katika matukio ya usafi tunayofanya tunaorodhesha matukio 10 tumefanya, tumepata taka za plastiki kadhaa, lakini pia kampuni fulani au chapa fulani inaongoza. Ile inatoa nafasi kwetu sisi na wadau na jamii katika kuhamasisha yale makampuni kushiriki katika udhibiti wa bidhaa zao kwenye kuchafua mazingira yetu, hususan uchafuzi wa bahari. Lakini pia hizi data ni muhimu kwa serikali katika kuandaa sera au pia katika kuboresha sera zilizopo za udhibiti wa taka kutokana na bidhaa tofauti tofauti ambazo zinazalishwa na makampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo wito wangu katika siku hii ya leo ni kwa jamii mzima, wadau wote, serikali kushiriki katika kutoa elimu kwa jamii, kwa kila mmoja kuona umuhimu wa kuhusika na udhibiti wa taka, lakini pia katika kuhusika na utunzaji wa mazingira na kuacha tabia ya utupaji wa takataka ovyo. Lakini pia katika kushiriki katika uboreshaji wa miundombinu, uboreshaji wa mifumo ya udhibiti wa taka kwa ajili ya kufanya maisha yetu na maisha ya bahari na maisha ya ardhi yetu yawe safi na salama.
Kwa majina naitwa Perry Meena, natokea Nipe Fagio. Pale Nipe Fagio nipo kama Youth Ambassador. Na leo katika kuadhimisha siku ya usafi duniani tumekuja kufanya usafi katika hii beach hapa ya Ocean Road. Lakini pia tunaona jamii inayozunguka hii beach imelipokea hili jambo vizuri kwa sababu watu wamekuja kwa wingi wake, tumefanya usafi. Lakini pia nilikuwa naomba serikali zidi kuhamasisha, serikali na watu binafsi wazidi kuhamasisha jamii kuhusu usafi, kwa sababu usafi ni muhimu sana, hususan katika bichi zetu, kwa sababu matakataka yanatoka huko yanakuja kukaa kwenye bahari, yanaua viumbe. Tuendelee kuhamasishana kwenye swala la usafi kama jamii, lakini sana sana vijana kama vijana tujitoe kwenye kufanya usafi na shughuli mbalimbali za kijamii.
Mtazamaji wa J5 TV Online, ni kusihi tu endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali yanayoendelea nchini Tanzania na dunia kwa ujumla.